Hali halisi ni kwamba tumefika eneo la tukio, maka ikabidi tena tuanze kwa kusweep kwa kwenda mdogo mdogo mpaka mitaa fulani huku chini, sifahamu vizuri majina yake. Tukakuta kuna sehemu kuna mti, akawa amekamatwa hapo kwenye huo mti. Kwa hiyo tulipofika kwenye eneo hilo tukaendelea na shughuli yetu ya kumuokoa mwili wa ndugu yetu na kuanza kufanya taratibu za kuanza kubeba ili kupeleka mahali panapohusika. Tulikuta kwenye mti ameshikiwa kwenye mti ambapo kuna sehemu fulani kuna kina kirefu, ndio hapo hapo alipokuwa amepatikana. Alikuhamishwa na mti, ina maana bila mti kusingekuwa na maana alikuwa anaenda mbali zaidi. Kwa hiyo mti kwa kama kizuizi chake. Mwagala.
Asante. Kwa majina naitwa Solomon Nalinga Najulwa, eli maarufu Cheupe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome, kata Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Mimi ni mwenye, kama jinsi ambavyo nimesema ni mwenyekiti katika mtaa wa kwangu wa Dome. Kuna tukio lilitukia ambapo kuna mkazi wangu mmoja ambaye alikuwa yuko katika mtaa jirani, mtaa wa Tambukareli. Ni kwamba alisombwa na maji alipokuwa anatoka Tambukareli anakuja mtaa wangu wa Dome, na ni mama mtu mzima, alizaliwa mwaka 1980. Kwa hiyo anakuwa na takriban umri usiopungua miaka 44 kuelekea 45. Kwa hiyo alisombwa na maji wakati alipokuwa anarudi nyumbani. Nadhani mpaka hivi sasa ni kama siku ya tatu ndio mwili wake umeweza kupatikana leo maeneo ya Mwagala. Kwenye upande wa mazishi, mazishi yanafanyika siku ya leo leo, kwa sababu mwili huo kwa kweli tuseme kwa namna fulani, kwa sababu mwili kama umeshinda kwa muda wa siku 4, nadhani lazima kunakuwa kuna shida kidogo kwa ajili ya kuweza kuheshimu mwili na kuupa heshima yake vizuri kabisa. Tumeona utakuwa bora tena namna ya kuweza kusema kuwa labda ulale mpaka kesho. Tumeshirikiana na ndugu kwa pamoja, ni kwamba mwili unaenda kuzikwa leo leo, na mpaka hivi sasa vijana wetu wa mtaa wa Dome kwa kweli kwa ushirikiano wao bila kujali kusema maeneo yao, wameenda kwenda kuandaa nyumba na tayari sasa hivi mwili uko nyumbani kwa marehemu, ambapo ni mtaa wangu wa Dome, jirani kabisa na hizi nyumba ambazo ziko pembezoni mwa reli. Kwa hiyo ni leo leo ndio tunaenda kwenda kumstiri mpendwa wetu. Kwa hiyo leo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kumstiri kwa maana ya kumzika kwenye maeneo ya eneo maarufu eneo la Dodoma, kwa kupata heshima zote za kiimani, kwa maana ni Mkristo, ili tuweze kumstiri vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli nishukuru kwa juhudi hizi ambazo zimeweza kuonekana, bila kuwasahau waandishi wetu wa habari, vyombo vyetu vya habari ambavyo tumeshirikiana navyo kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha taarifa hizi zinawaendea watu kwa upana wake, na leo tumeweza kufanikiwa. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana, na mimi pia tu niendelee kutoa wito kwa wananchi pia ni kwamba kuchukua tahadhari kwa ajili ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Hii mito yetu ambayo tumeizoea sana hii ya kanda ya ziwa, mito hii iwe yenyewe huwa inakimbilia nguvu, huwa iko kwa chini, lakini kwa juu unaweza kuona maji kama hayana madhara sana kama yamesimama, lakini kwa chini yale maji yanakwenda. Kwa hiyo ni kwamba wakati mvua hizi zinanyesha, wasije wakadharau kuona haya maji ni madogo, kumbe maji yale yana nguvu sana. Kuchukua tahadhari hiyo kwa wababa, wa mama, lakini pia na watoto wetu wazuri hao ambao zawadi tulipewa na Mungu, tuchukue tahadhari kwa ajili ya kuweza kuwalinda, na ikizingatiwa sasa hivi ni mashule yamefungwa, watoto wengi ambao wako mitaani, kuna madimbu ambayo yapo yawezekana hajawekewa utaratibu mzuri. Nitoe tu wito pia ni kwamba madimbu yale wayafukie na wajaze vifusi, kama bado hawajapata nguvu za kuweza kujenga, kama ni visima au vyoo au visima vya maji, wachukue tahadhari, maana ni hatari pia kwa ajili ya watoto. Na hata mashule wakifungua, watoto wazazi wao wanawafuatilia sana mashuleni, wasije wakawaruhusu watoto wakawa wanakuja nyakati za mvua, kwa sababu madhara yanayoweza kupatikana ni makubwa. Hata walimu wakishaona mvua zimenyesha, wasiwaruhusu watoto kuachilia mapema kwenda majumbani, kwa sababu madhara ambayo yanaweza kupatikana ni makubwa sana.